Na mtazamaji, kuna taarifa ambazo tumepokea ndani ya Bambika Media 254 awamu hii, ambapo baada ya Rais William Ruto kuweza kukubali kufanya mazungumzo na kinara wa Azimio la Umoja wa Kenya Raila Amolo Odinga, sasa kuna taarifa ambazo zimeweza kuibuka siku ya leo, ambapo imesemekana kwamba Rais William Ruto ameahidi kumpatia Raila Amolo Odinga ofisi ya kuhudumu kama kiongozi wa upinzani, na pia taarifa zinaeleza kwamba pia Rais William Ruto amekubali kuweza kumpatia kiongozi wa upinzani ama Raila Amolo Odinga nafasi ya mawaziri watatu ama ofisi za mawaziri watatu, ambapo Raila Amolo Odinga mwenyewe ataweza kuamua kuwateua wale ambao watakuwa wanawakilisha kwenye ofisi zile. Lakini taarifa zinaeleza kwamba endapo Raila Amolo Odinga ataweza kusitisha maandamano, basi Rais William Ruto yupo tayari kuweza kumpatia nafasi kinara wa Azimio la Umoja wa Kenya Raila Amolo Odinga ofisi ya kuweza kuhudumu kama kiongozi wa upinzani. Sijui maoni yako ni yapi kuhusiana na taarifa hii, ambapo wengi wa Kenya wanasema kwamba mambo mengi ukifuatilia masuala ya wanasiasa ni kwamba wanasiasa wengi ni kama wako tu na tamaa, wakisema kwamba sasa Mkenya wa kawaida ndiye alikuwa analia, lakini sasa viongozi wa Azimio la Umoja wanashinikiza Raila Amolo Odinga aweze kupewa ofisi ili aweze kulipwa mshahara, wakati ambapo Mkenya wa kawaida anaendelea kuumia. Ikumbuke kwamba Wakenya wengi waliweza kupoteza maisha yao wakati wa maandamano ya Azimio, lakini kwa sasa angalia, kinara wa Azimio la Umoja wa Kenya Raila Amolo Odinga atakuwa anapewa nafasi ama ofisi ya kuweza kuhudumu kama kiongozi wa upinzani na atakuwa analipwa, na ikumbuke kwamba Wakenya wengi wameweza kupoteza maisha yao. Wacha niweze kupata kauli yako kuhusiana na taarifa hii, ambapo taarifa za ndani zinaeleza kwamba huenda Rais William Ruto akaweza kubuni ofisi ya kiongozi wa upinzani ambapo Raila Amolo Odinga huenda akapewa ofisi hiyo.